Nilikuwa nawaza nitakupata vipi. Sasa umejileta mwenyewe eh?
Mwanaikaya, kwa nini umemteka kijana wangu? Kijana wangu wa pekee.
Oh.
Kudadadeki.
Sababu ulimfanya nimteke mwanao unaijua. Tena nashukuru sana amejileta mwenyewe, maana nilikuwa nawaza namna ya kumpata. Chaguo ni lako, umponyeshe bi harusi wa watu ili akaolewe, au nibaki na mwanao pamoja na bi harusi, afu mimi nitajua cha kufanya.
Haitowezekana.
Unanichelewesha, sina muda wa kupoteza. Fanya machaguzi. Nifate.
Kwa mzee ndo ameshindikana kabisa.
Kijana wangu, kwa yule binti soka atakuwa tumeshindikana, lakini bado hatujachelewa, sababu uchaguzi bado na muda mrefu. Tutatumia mbinu mbadala ili tufanikishe malengo yetu.
Sasa wewe uone kazi kumtafuta binti anaendana nyota na mimi?
Sio kazi kubwa sana. Atapatikana mwingine ana nyota kali zaidi ya kwake na muda si mrefu.
Ni sawa mzee, nimekuelewa, ila yule mwana hana akili nzuri.
Kivipi?
Kwa sababu alitaka kunirudisha nilipotokea, na inawezekana amenibaka kabisa.
Mwanaikaya ni mpuuzi sana, lengo lake ni kuteketeza kabisa. Na mimi nikaona haiwezekani mwanangu wa pekee upotee, na nikaja kumsaidia yule binti ili mwanangu tuendelee mipango mingine ya baadaye. Na mimi ndio maana nikakwambia kwamba usiwe na wasiwasi, mimi ndo maliwata. Udadadeki.
Nimekuelewa mzee, nimekuelewa sana.
Ni tamaa tu za baadhi ya watu kutaka kuwaumiza watu bila sababu za msingi. Mzee Maliwata alifanya hayo yote kwa makusudi maalum, kwa tamaa zake za madaraka, na ili afanikiwe katika mambo yake ya siasa imbidi atumie nyota ya mwanaye. Na alipoangalia nyota ya mwanaye ni mwanamke gani inaendana, akagundua kwamba ni wewe, na wewe ulikuwa tayari ushamkataa mwanaye. Kwa hakuwa na budi kufanya hayo yote ili kufanikisha lengo lake. Ila kwa sasa uko salama, hawezi kukugusa kabisa, hata afanye lipi hawezi kukupata tena.
Mimi Mwanaikaya nakushukuru sana, tena nakushukuru mno, kwa sababu bila wewe mimi naona ningedunda kabisa.
Mimi niwashukuru tu, na mimi nakuombea mambo yenu yaende salama, ukaishi na mmeo.
Haya, mimi niseme tu asante kwa kunisaidia.
Nakushukuru.
Wala usihofu mama.
Nakushukuru sana.
Tuko pamoja.
Mmepata mjapata? Mmepata? Mmepata mjapata? Wewe! Jamani, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hitimisho ya leo. Nashukuru shughuli ya mwanangu imepita salama. Kwa hiyo kwa upendo wangu ambao uliokuwepo na muda huu, naona mtateseka, bi harusi na bwana harusi wangu watateseka. Nimewaandalia chumba, naomba leo mlale hapa, asubuhi ruhusa. Tumeelewana? Mmelipokea mjalipokea? Tumelipokea.
Nashukuru sana mama, namshukuru sana Mungu, shughuli yetu imepita salama. Nakushukuru sana mpaka hapa tulipofikia. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha na kwa kukaa na biharusi wetu mpaka hapo ulipofikia, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kingine cha kuongezea, napenda sana kumshukuru na mtaalamu kwa kutuponeshea biharusi wetu. Mungu akusaidie, Mungu akujalie, akuwezeshe, akuzidishie ujuzi zaidi wa kushukuriwa. Ombi lako tumelikubali, wengine watatangulia, wengine tutabaki hapa kwa sababu muda umeenda, hatuna budi kukubali kubaki hapa. Tunakushukuru sana mama, shukuru sana na kakaangu kwa kupata mke mzuri, nimempenda. Asante.
Kama nimekubaliwa, nashukuru sana, yaani nawashukuru mno. Alafu wale wanaoondoka nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wafike salama.
Naona mwingine.
Ya, tunashukuru sana. Jambo limefanikisha na project namba 1 tumemaliza.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Producer wa project hii anaitwa Bindilo. Atajitambulisha. Kiukweli tumpe maua yake kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Ya, kama nilivyosema awali, project namba 1 imeisha na tupo hapa na mwandaaji wa hii project. Atajitambulisha mwenyewe alafu tutamuuliza maswali machache. Karibu.
Mimi naitwa Hadija Mohamed Ngatunga, aka jina la usanii naitwa Bindilo.
Bibi mwenye followers wake TikTok.
Wewe pambe.
Asante Bindilo. Na tarehe 26 watu tulianza kuripoti nikiwepo na mimi mwenyewe, lakini tarehe 27 project ilianza rasmi. Maanisha kwamba tulianza kushuti tarehe 27.
Ndio.
Lakini kuna changamoto zilikuwa zinatokea kambi na location pia, hususan kwenye swala zima la waongozaji hii project, inamaanisha directors, DOP na wakati mwingine hata actors wenyewe. Kuna changamoto nyingi zilikuwa zinatokea mpaka ikapelekea mmoja wa madirector kupewa nauli yeye na familia yake. Hili swala lilikuwaje kuwaje yani?
Kwa kifupi sitaeleza mengi sana kwa sababu mambo ya usanii ndivyo yalivyo kwenye makambi.
Ndio.
Kutokana na hilo swali uliloniuliza, ni tabia tu za kibinadamu, kwa sababu mimi na mapungufu ya kwangu na wale wana mapungufu yao.
Ndio.
Kwa hiyo nikiyapima kwenye mizani nilikuwa naona kwamba hayawezi, Ehe, hatuendani.
Hamuendani.
Kwa hiyo nikaona kwamba bora wajiweke kwanza pembeni, japokuwa ni wasanii wazuri nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Na changamoto gani ulizipitia wewe kama producer wa hii project?
Matatizo ni mengi kwa sababu mimi ndio kwanza naingia kwenye hii game. Kwa hiyo lazima nipate matatizo kwa sababu kila kitu nilikuwa sielewi, na ndio maana niliamua nilijitome humu kwenye hili game niangalie kwamba matatizo ya kambi yakoje, wale wanaoandaa wanafanyaje, labda kuna tuhuma ambazo huwa tunawatuhumu kwamba fulani bwana imefanya hivi, labda huyu hajanipa nauli, huyu japo hajanilipa, huyu sijui kaondoka. Nilitaka niingie, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenijalia nimeingia kwenye hili game. Kwa hiyo nimeangalia na nimeona kwamba ni nini. Kwa hiyo naona ni kitu cha kawaida na cha kujifunza.
Sawa sawa. Swali la mwisho, ukiacha Mungu, kuna binadamu yeyote unaweza kumshukuru katika hili?
Wapo wengi tu. Wa kwanza wale ambao walinishawishi, kwa sababu ni mimi nilikuwa yani bado niko gizani, wakaniambia wewe unaweza. Umeona, wakaniambia kwamba wewe unaweza, jaribu. Nikasema jamani, mimi mbona mimi siwezi na sijui, unajua ni nani msanii mchanga kabisa. Kuna chuma nyingi sana napitia ujue. Yaani wakinipeleka kwenye location wanakula chuma, lakini wakaniambia hamna, jaribu. Wewe ni nini, pambana.
Sawa. Asante. Wewe ni producer.
Ndio.
Na umeandaa project, sio mchanga, ni producer mkubwa, kwa sababu kama umeweza kusimamia project ya movie 8, wewe sio mchanga. Wengi wamejaribu na wameshindwa. Wewe ni producer, lakini pia kuna directors, kuna PM nafikiri, ya kuna watu wa discipline, kuna watu wa boom, kuna ma DOP. Tutambulishie kwanza director, chief director wa hii project ili tuweze kumuuliza mawili matatu.
Director wangu ndugu Charlie.
Anaitwa Charlie Chita. Yeah, bwana Charlie Chita, chako. Karibu jitambulishe. Karibu sana bwana.
Asante sana. Nashukuru. Au kuna la ziada?
Who is this guy?
Ahmed.
Okay, naomba ujitambulishe. Alafu pia uambie mashabiki wewe ni nani na unafanya nini.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Salum Hassan Maliwata, kitambulio kwa Shomzo wa Kamba. Kwa jina langu la kazi natumia Charlie Chita. Mimi ni story writer, pia vile vile ni director. Kikubwa ni kazi.
Kubwa ni kazi. Changamoto zipo katika kazi na changamoto nyingi sana tunakutana nazo, lakini tukistiki kwenye kazi tunastiki kwenye kazi kwa sababu ndio kitu ambacho sisi kinatupeleka mjini. Nilikuwa na bibi Ndilo, bibi yangu, mama yangu wa kambo. Lakini naamini kwa panapo Mwenyezi Mungu ndo tupo sisi.
Yeah. Katika project za movie series na swala zima la screenplay must kuwe na PM, nikimaanisha production manager. Tupo naye leo. Mimi namjua anaitwa Ibra, ila yeye mwenyewe atajitambulisha alafu tumueleze yani anafanyaje fanyaje kazi. Bwana karibu.
Asante sana.
Your name?
Kwa majina naitwa Ibrahim Twalibu Waziri.
Ndio.
Au unaweza ukaita Ibra T.
Ibra T.
Kifupi zaidi.
Okay, wewe ndo hii production manager wa Ndelo Media. Ndio. Ya, tuzungumzie changamoto. Mimi napendaga kwanza kwenye changamoto. Changamoto gani unazipitia katika ufanyaji kazi wako?
Changamoto ni kubwa sana. Sababu unakuta watu hawazingatii cha kwanza muda.
Muda.
Muda. Unakuta kwenye swala la kula mtu anafanya maamuzi pasipo meneja, wanakula chakula hivyo na inatokea hivyo. Hii changamoto ni nyingi sana unajua.
Huyo namjua.
Hizo ni baadhi hizo.
Huyo anaitwa mwana. Huyo yani atakage ufe ni one way.
Weka mzigo
kwenye sufuria. Ya, hiyo ni kawaida na hasa ukiwa PM ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwenye swala la changamoto umesema ni muda na respect, kwamba watu hawakupi nafasi yako. Na vipi kwenye ufanyaji kazi? Kwenye ufanyaji kazi yani mwapo location. Yani changamoto gani ambazo unapitia ukiwa kama PM?
Changamoto tunazozipitia, unakuta mtu siku ya location, unakuta mtu anapiga take 1 mpaka take 10 huko, mtu anarudia hivi. Yani kifupi nini ni jambo ambalo yani wasanii huwa hawafanyi mazoezi. Hawazingatii director anachowaambia hivyo ya.
Bwana umeona huyo? Huyo ndo director wa hii project. Anaitwa Chari Chita.
Yeah.
Tuanzie kwenye changamoto. Kabla ya kuchanga unga tukatoa dongo, tuanzie kwenye changamoto.
Yeah. Changamoto. Changamoto, yani unataka changamoto gani ambazo wewe unazihitaji?
Hapa tupo location. Nataka kujua changamoto mnazozipitia katika ufanyaji wa kazi wenu.
Ufanyaji wa kazi wetu.
Yeah.
Ya, changamoto ni nyingi sana.
Kama
lakini nitataja changamoto mbili tatu ambazo tunapitia kwenye kambi yetu.
Like
yeah. Changamoto ya kwanza ni location.
Location.
Yeah.
Like this.
Ni kama hivyo ulivyoona kuwa tunahitaji kushuti, watu wanatafuta, yani watu kwa wanaonekana kwa wanatafuta kuni, madada watatu wanatafuta kuni.